Saseni, saseni watu wangu, karibuni sana katika hii video ya siku ya leo. Mimi tu ningependa tu kuuliza swali hata kabla sijasema anything else. Nani huwa anasumbuliwa na hii story ya justice for Jeff kama mimi? Honestly, kama kuna kifo kishawahi niudhi, kama kuna justice ambaye haijawahi fanyika, kama kuna issue huwa ambaye inanikera kama a safeguarding officer, kama baba ya watoto, kama just a human being, ni hii story ya Jeff. Why? Why? Kwa hiyo huyu mama atalia mpaka lini? Huyu mama kuna mtu kweli atawahi kuja kumsaidia apate justice kwa sababu ya what happened to her son? Honestly, kila mtu anajua Kenya and around the world that that child did not kill himself. Hakujua. And the mother has continued to maintain ya kwamba my son did not kill himself. He was killed, he was murdered. Huyo mtoto aliitwa, na wakati aliitwa na DJFAXO akasema atapigia mama yake simu, mama yake akiwa majuu. Akapigia mama yake simu akaongea na mama yake. Wakati waliongea na mama yake akamwambia naenda kukutana na DJFAXO, nitakupigia simu tukiwa huko. And then that was the last call that Mama.Jeff did to her wonderful son. The next thing alisikia ni ya kwamba mtoto amekufa. Sasa huyo mtoto, Mama.Jeff anauliza maswali ambaye hakuna mtu anamjibu. Ni kwa nini the serikali inakubali to add salt to an injury? Kwa nini waweke chumvi katika kidonda ambacho already hakijapona? Whatever happened happened. Mtoto according to Mama.Jeff akauawa kinyama kwa nyumba ya DJFAXO, ule ambaye hajawahi shikwa hata siku moja, hajawahi funguliwa mashtaka, even though mtoto aliuawa kwa nyumba yake. Inasemekana eti alijirusha akaanguka kutoka kwa ghorofa ya 10. And from what stories are going round, dirisha ilikuwa hangeweza kupitia hapo. Kuna watu walikuwa kwa hiyo nyumba, marafiki wa DJFAXO. Na hii story ni chafu, hii story inakera, hii story inakasirisha. Mpaka sasa mtoto akazikwa just like that. Then wakati hii mambo ilienea kwa social media, mtoto akafukuliwa. Mwili ya mtoto ule ambaye alikuwa mama yake alikuwa ameshamzika, ikabidi kuwa exhumed for nothing. Hakuna eti hata kitu hata moja ilipatikana, hata evidence, hata nini. So huyu mama bado analia. Na wacheni niwaambie watu wa Mungu, when a mother cries, heaven hears. When the tears of a woman who has travailed kwa mtoto, analia kwa sababu ya huyo mtoto. Anybody that has ever done or anybody that has ever connection with the death of that child, I'm telling you, the tears of the mother, machozi ya Mama.Jeff, will never allow them to settle until they confess what they did, na ili wasamehewe, na ili justice ipatikane. The saddest part and the saddest reality ya kwamba the whole issue wakati ilipatiana kwa DCI, DCI started giving a lot of excuses. Oh, mmepeleka mambo kwa social media. Oh, hatuwezi kuwasaidia. No, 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 no. The story was known out of social media. You know, hii story ilikuwa imefichanishwa namna hii. Na Mama.Jeff wakati alikuwa anaongea jana aliuliza, kumetokea issue ya Shakahola. Pastor Ezekiel, a man of God, alishikwa. Pastor Mackenzie ameshikwa kwa sababu ya issues za Shakahola, watu ambao wamekufa huko. But hii ambaye ni evident, ambaye at least kuna mtu anajulikana mtoto alikufa kutoka kwake. DJFAXO has never been arrested. He's never been charged with anything. You know, at least huyu mtoto tunajua ukweli alikuwa kwake, walikuwa na yeye, hata yeye hajawahi deny hivyo, but he has never been arrested. Why?
Mama Jeff anauliza, sio mimi safeguarding officer anauliza, ni Mama Jeff anauliza. Kwa nini huyu jamaa hajawahi shikwa hata at least akuwe questioned akiwa ndani? Kwa nini Pastor Ezekiel alishikwa? Kwa nini Pastor Mackenzie alishikwa? Kwa nini every other people wanauanga wanashikwa, lakini huyu DJFAXTO hawezi shikwa? Anyway, watu wangu, inasemekana juzi aliokoka, aliombewa kwa kanisa, amesamehewa sana, samehewa hapa duniani, lakini whatever happened to his house, unless that was to come to the light and for the real truth to be known, it is going to continue haunting that man to his grave. So the truth is important. It's paramount for that truth to be revealed so that at least hata yeye mwenyewe kama hakuwa involved, akuwa eliminated na ijulikane this is exactly what happened and this is how Jeff met his death. Tunajua unfortunately Kenya, and this is not only Kenya and developing countries, Africa zikiwa mingi, kuna the issues of who you know, kuna the issues of the rich or the gap between the rich and the poor, and that money can do anything, and that with money you can evade jail, you can evade trial, you can buy justice. But you know what? We can do all those things here on earth, but in heaven, you can never buy justice. There's only one just person, and that's God. And God is the righteous judge. He will judge the rich and the poor. He will judge everybody. You know what? Huyu mama sasa anaonekana. Just have a look at this video. Look at this woman. Huyu mama sasa anaonekana hapa. Definitely huyu mama ako na kilio. Look at what she's doing. Hii ni grave ya mtoto wake Jeff ambaye according to her aliuawa kinyama, alikuwa murdered. Hakufa kwa sababu kifo natural. According to Mama Jeff, Mama Jeff anasema mtoto wake aliuawa, amedhulumiwa na amenyimwa justice kwa sababu yeye ni mnyonge. Look at what she's doing. According to her, anasema kwamba alipata hii maua, kuna mtu alienda akawekelea hii maua hapo kwa hiyo kaburi ya her late son Jeff, and she's now using this flower to wail. You know what this woman is doing right now? She's wailing. Na nakwambia ndugu yangu, anybody that was connected with this issue ya demise ya Jeff, when this woman, the mother of Jeff, is anapanguza panguza hivi, mnaona akipanguza, she's cleaning this, she's doing something we call wailing. Analilia Mungu. Machozi yanaweza kuwa hayaonekani kwa yakitiririka kwa macho yake, but ndani ya moyo wake analilia Mungu, anasema Mungu, mimi nakupenda. Why? There is that woman that used to go to the king katika Biblia every day, every day kuomba justice, every day kuomba justice, na alikuwa hapatiwi justice. That woman never rested. Every day alikuwa anaenda kwa king kwenda kuomba justice. King akifungua courts kwake kukifunguliwa, ako hapo anatafuta justice. Every time justice will not be served to her, but the woman never got tired. This is what Mama Jeff is doing. Mama Jeff is wailing every day. Watu wangu, DCI kama kuna mtu amehongwa, DCI kama kuna mtu amepatiwa pesa, mujue hata nyinyi you are working together to pervert the course of justice. Now we know, wachani niongee na Kisapiri hapa kwa sababu Mama Jeff ni Msapiri. Mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria. If both of you, we niwe wacũthagĩrĩria gũkĩiywo, we niwe warĩ getaway, ona we wĩ mũici, and justice should be served as you ta acio mathire kũiya. Watu wangu, tunasema hakuna mwizi na ule mtu ambaye ako tayari anakaa hapo, yeye ndio ako na getaway car. If you are the one that is planning kufanya mambo fulani na ule mtu ambaye atatekeleza hiyo plan, you are the same. And katika laws kotini uwanga inasemekana Kama kuna kitu ambaye unajua kinaweza fanya justice ipatikane kwa mtu ambaye amenyimwa justice, unajua na ukatae kupatiana hiyo kitu so that that justice may prevail, wewe utakuwa umefanya makosa ambaye yanajulikana kama you have stopped justice from prevailing, and therefore you are perverting the course for justice, na utakuwa charged, na wewe sio tofauti na ule mtu alitenda hayo madhambi. So kama kuna DCI, kuna mapolisi, whoever, homicide department, whatever mnaitwa Kenya, kama kuna mtu ambaye anajua alipatiwa pesa pahali fulani, tunajua DJFAXTO mambo yake vile yamekaa na ile situation anakuanga naye na where he comes from. People know, we know, and we know there is a lot of money that comes from, I don't want to get into the intricates of, najua watu wanaweza kuwa wamehongwa, wamepatianwa. Kuna mapathologist, kuna watu walikuwa wanaambiwa, oh, lazima huyu daktari akuwe hapa, lazima huyu pathologist wa government akuwe hapa, and we know money talks. Kama kuna mtu yoyote ambaye ana pervert the course of justice for Jeff, unaweza kuavert na kubadilisha hiyo hapa Kenya, but mbinguni hauwezi. Your sleeps will start to disappear away from you. You are going to start having the blood of Jeff come to your ears. It is going to start speaking. Now, right now, I'm actually not even talking as a safeguarding officer. I am actually speaking as a man of God because I happen to be a man of God. The blood of that child will speak, and itakuwa inakusumbua kwa masikio. Utakuwa haulali, utakuwa unasikia kama kuna mambo yanaanza kukuja kwa kichwa chako, yanaanza kukukula kwa sababu ya hiyo damu ya huyo mtoto. The blood of Abel started calling on God when Cain killed his brother from the ground. And Cain thought that there was nobody because it was only him, his brother Abel, his mother and father. And therefore he thought, my mom and my dad are not here. So we are the only two people left now here on earth and have killed my brother. Nobody will know. Hakuna mtu atajua nimeua ndugu yangu. Cain was very wrong because the blood speaks. The blood speaks. The blood of his brother. Wakati aliua ndugu yake, innocent blood, he started speaking from the ground. Ikaanza kuongea kwa udongo, kwa mchanga. And God heard the voice of the blood. Don't forget that life is in the blood. If there is life in the blood, it is going to start speaking because it is alive. My people, God then came and said to Abel, where is your brother? Abel hata hakuwa na adabu. He had the audacity to tell God, why are you asking me? Kwani am I my brother's keeper? Like as if God was his cousin. You know? But the consequences of what he did was severe. Because from there, Cain was cursed with a curse and a mark was put on his forehead, lest that anybody see him should kill him. You know what? But at least Cain, hata wakati aliua ndugu yake, aliomba msamaha kwa Mungu na akaambia, na Mungu akasema kila mtu akamwambia Mungu, kile yeyote atakaye niona kwa sababu umenicursue ataniua. Naye Mungu akajua sio kusamehewa tu utasamehewa. I am going to make you a vagabond. Do you guys understand what a vagabond spirit is? It's a spirit that is wandering, restless. You will never settle. That is the spirit that Cain was given because of murdering his brother. And he was cast out and he was sent to the land of Nod. Watu wangu, damu ya this boy Jeff is speaking. Na kama wewe uko na cover up, unajua kitu chochote, kama wewe ni pathologist, wewe ni polisi yoyote, wewe ni detective yoyote, wewe ni mtu yoyote, wewe ni DJFAXTO, wewe ni hao watu walikuwa kwa DJFAXTO, wewe ni wale wasichana walipelekwa na DJFAXTO usiku, Jeff akaachwa huko na watu ambaye hawajui. This is what the mother was saying. The mother was lamenting that why was my son left there with strangers, people that he did not know? Yet the guy that welcomed or called him into his house had already left with sijui ni family zake ama ni nani hao wanawake. Why? She's asking this question, but nobody is there to answer the questions to Mama.Jeff. This woman is Wailing. And God is hearing. And the blood of Jeff is speaking. So wakati mnaona huyu mama ana panguza panguza, ameambia Kioko Nicholas hapo ya kwamba anakujaga kuosha hii kaburi ya mtoto wake three times. Three times every 3 days. Every 3 days anakuja. So two times in a week. Kuja kuosha na sabuni, na kitambaa na towel. So that, because that pain is still there. It's raw. Watu wangu, it's raw. So, guys, sisi tunaendelea kuombea huyu mama apate amani. It is hard and difficult to know that justice can be denied. Kwa sababu honestly, somebody killed that boy. And hata tukienda, if we were to assume the worst, and we assume that alicommit suicide, what made him do that? Because angecommit suicide akiwa nyumbani kabla hajaenda kwa mama yake, kulikuwa na magari mingi barabarani na mito na mabridge. Angepanda mahali ama ajirushe kwa barabara agongwe na gari before aende kwa DJFAXO. Why didn't he not do that? Why would he just go na ajitoe uhai kwa DJFAXO ghorofa ya 10? Why? Mama.Jeff anasema everything had been orchestrated. Everything had been planned. And therefore maisha ya mtoto wake ni kuondolewa, iliondolewa, sio yeye aliyaondoa. Otherwise alikuwa na opportunity ya kujiondoa, ya kujitoa uhai many times. But he hadn't done that. He wasn't that kind of a child. So watu wangu, this woman is wailing. Let's listen to her katika hii video.
Majina yangu ni Ann Mwathi ama Mama.Jeff. Mimi kitu ningetaka kusema, communication between DCI na sisi family ilikuwa very poor. Mi nikakaa nikaona hawatupigii simu, nimekuwa nikiwapigia mara kwa mara, wanasema watanipigia. So siku moja nikapiga na mmoja wao akachukua na akaniambia twende. Na venye tulienda huko, kitu ya kwanza walituambia ati ripoti yetu ya kufukua mwili ingetoka after 3 days. But because of media hawakuweza kutuita juu waliona it's like we are trusting media kuwaliko. So wakanyamaza hivyo. Mimi kwangu kama mama mwenye amezaa Jeff, nikasikia vibaya sana juu mimi nimekaa hapa, mimi ni mwenye nafanyanga kazi, kumbe mimi nimenyimwa haki yangu ya mtoto wangu juu media iliingilia. Media, serikali inatambua kuna media, inatambua media wanafanya kazi yao, na hii mambo ya Jeff ilijulikana through media. Kwa nini ninyimwe haki ya mtoto yangu ati juu media walitangaza ama waliingilia ati wanafanya investigation? Kitu ya pili, mimi venye mtoto wangu aliuawa, juu mimi mtoto wangu nasema aliuawa kwa nyumba ya DJFAXO. Na kwanza, kitu ya kwanza nasikia uchungu sana juu mtoto wangu alikufia kwa mikono ya mtu mwenye anaamini sana. Juu akitoka kwa nyumba alikuwa very excited na akaniambia venye anaenda kuona DJ, na kufika huko kumbe ilikuwa plan mtoto wangu apewe pombe alafu awachwe nyumbani, wasichana wachukuliwe wapelekwe nyumbani. Mtoto wangu alibaki aje kwa nyumba na yeye haishi kwa hiyo nyumba, na yeye pia ni stranger kwa hiyo nyumba? Kwa nini akabaki huko kwa hiyo nyumba? Juu kulikuwa na mpango, hawa watu wakaitwa wakakuja, ndio DJ akatoka akawacha mtoto wangu ndio auawe. Na venye aliuawa, hiyo nyumba hakuna, haikuzingirwa ikuwe haiwezi ingiwa na mtu mpaka uchunguzi ifanywe. Waliconsider mtoto wangu amejiua, although mimi najua mtoto wangu hakujiua, aliuawa kwa nyumba ya DJFAXO. Third, nataka kujua kwa nini huyu DJ hawezi shikwa na hao watu wake wote wenye walibaki kwa nyumba. Na kitu kwanza iliniuma sana na inaniuma mpaka saa hii. Kwa nini wakuja wafukue mwili wa mtoto wangu na kuna watu wangeshikwa, waitwe, wasamoniwe, wapeane kila kitu na waelezee kila kitu? So mimi nimeona nimefanyishwa kazi bure kufukua mtoto wangu, alafu mnasikia ati hakuna evidence hata kidogo inapatikana. Hiyo ni vibaya sana. So mimi nataka haki ya mtoto wangu, kwani yeye ni nani hawezi kamatwa?
Kwani kuna mtu mwenye ako above the law? Kama ni mtoto wangu mimi alienda kwa DJ akaua huyo DJ, I know by now angekuwa amefungwa 50 years. So mimi kitu nataka haki ya mtoto wangu. Sitaki hizi mambo za ati sisi wa Kenya, sisi ni wanyonge, kuna wenye sijui media walikuja, mimi siwezi pata haki ya mtoto wangu. Media ndio walianzia hii kitu na ndio pia tumeita hawa media tumalizie hii kitu bado vile vile tulianzia. So mimi nalaumu government yetu kabisa, juu inafaa kila mtu akifanya makosa achukuliwe hatua. Kwa nini hizi vitu zote zimetokea nyuma, vitu mingi sana kama za kina Ezekiel Makezi, wote wameshikwa, wote wameshikwa wako ndani. Kwani huyu DJ ni nani? Ni nani? Nataka kujua ni nani. Hiyo ni swali.
There you go guys. Mmeweza kusikia vile huyo mama analia na analia ndani ya moyo. And mimi ndio umesikia nimesema kama kuna mtu yoyote ashawahi husika na kifo cha huyo mtoto na anajua ukweli na hajawahi patiana ukweli, they are perverting the course of justice regardless of who you are. Ukuwe wewe ni bilionea ama ni milionea ama wewe ni maskini ama wewe ni nani, the blood of that child is calling. Masikio yako utakuwa unasikia hauwezi kulala vizuri, utakuwa unasikia unasumbuka. Huyo mama amekataa kuambia huyo mtoto wake apumzike. Amesema huyo mtoto asipumzike mpaka wakati justice itapatikana. That is a sad call, but we can totally understand where Mama Jeff is coming from because justice has been denied. So watu wangu, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kucheza machafu kama haya, think, fikiria tena. Na kama wewe ni mtu ambaye unajua, unaelewa anything that can help justice for Jeff be found, please enter forward. Speak to Mama Jeff. Right now, Mama Jeff does not even have any her trust DCI. I don't know who she's trusting. So that's why mimi yes kuambia uende polisi. Kama kuna mtu yote ambaye anajua ukweli wowote, you know the circle that is with Mama Jeff. Speak to them and they will guide you from there. I would not also tell you personally as a safeguarding officer, I'm a man of God, not to go to the police. It's also important kama kuna kitu chochote ambacho unajua, go to your nearest police and record a statement about what you know. But also let Mama Jeff or people who are near to deal with wale watu wanga na deal na hiyo issue, let them know that you have recorded a statement katika station fulani, kwa sababu unfortunately tumeongea hata tukasema money talks. Unaweza hata uende urecord statement huko na hiyo mambo inyamazwe. Otherwise, this woman will continue to wail. And like we have said, the blood of Abel continued to call on God until God responded. Woe unto you who is still waiting for God to come. When the vengeance of God is come upon your life, you will never be the same again. Ningekuuliza, ningekutuma uende saa hizi useme this is what I know, this is what happened, this is what mimi najua, this is what I did, I'm coming clean. Peace will never be found mpaka justice ya huyu mtoto ipatikane. This is what the mother has said, sio mimi nasema. Watu wangu, let us help this lady to find justice for her son. For those of us that know who God is, let's continue to keep this lady and this woman, this mother that so far has been denied justice in our prayers, so that at least akuwe anapata peace kidogo tu hata ya kulala. Ni hayo tu watu wangu, tafadhali kama hujaweza kutia subscription, naomba utie subscription. Naomba utie subscription. Leave your notification bell on so that anytime tukizindua video, you'll be the first one to be notified. Please share this message. Tafadhali kama kuna mtu anajua Mama Jeff, forward Mama Jeff this message. Let her know that we are praying for her. I've done another video, Jeff, that is on my TikTok account, that is on my, I think also Facebook. But Mama Jeff, wherever you are, just know that we are praying for you. Diaspora is also wailing with you. I know there's a lot of women that are also wailing with you because kweli, if you look at everywhere, everywhere people are calling, And I know you will not relent, but it is well. May God comfort you. May God make his face to shine on you. May God console your heart. And just know that we are praying for and with you so that your soul can be soothed. It is well. Ni hayo tu watu wangu. I'll see you soon in another video.